Sakata la msanii Juma Jux limezidi kuchukua sura mpya kabisa baada ya mwendelezo wa watu wengi sana kuweza kusema kuonekana kumpambania sana Juma Jux licha ya kuwa ye mwenyewe alionekana kukaza sana, lakini kuna hili jipya ambalo limeweza kuibuka na humu ndani anazungumza zaidi Diamond Platnumz. Sasa nikaona sio kesi bwana, acha nisogeze hii story hapa, pengine na unaweza ukachangia maoni mawili matatu kuhusiana na hili swala na maoni yako yakawa yana make sense kwa upande mmoja ama namna nyingine. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kile ambacho sasa hivi ndicho kinachoonekana kuchukua nafasi sana kwenye vichwa vya habari kumhusu Jux na sakata lake la kuweza kukonda au kuonyesha hali ya sintofahamu na hofu kubwa kwa Watanzania. Sasa kabla sijakupa hii story full in details hapa, naomba nikukumbushe kama kawaida kuna stories nyingi sana na updates za mastaa ambazo utakuwa unazipata hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. So cha kufanya, hakikisha una stay tuned all the time kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze tu moja kwa moja. So tunafahamu kwamba Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz ni washikaji wa muda mrefu sana, and of course wamekuwa ni marafiki wa kushibana sana kiasi cha kwamba mara nyingi tumekuwa tukimwona Jux kwenye performances za Diamond, lakini pia tumekuwa tukimwona Diamond kwenye performances za Jux nyingi nyingi, japokuwa sio zote. Sasa lilipotokea hili swala la Jux kuweza kukonda, hapa ndipo ambapo yakaja kuibuka mengine zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kilikuwa kinajadiliwa sana baada ya kuona kwamba issue imekuwa serious sana, na baada ya Jux pia kuonyesha jeuri ya kwamba hataki watu waweze yani ile kampeni ya Free Jux hataki iendelee, kwa sababu yeye mwenyewe kabisa kabisa pale kwamba please don't free me. Yani kiufupi ni kwamba karidhia na kile ambacho kinaendelea ama kinaonekana kutokea kwenye maisha yake ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa ameridhia. Diamond Platnumz amekuja kuwa included kwenye hili sakata, na mashabiki wengi sana wamezidi kumtagi Diamond Platnumz kwamba hali inazidi kuwa mbaya, basi ajaribu yeye kwa namna yote kumconvince Jux na kujua nini kinachoendelea kwenye mahusiano yake, na pengine ikiwezekana aweze kumrudisha Juma Jux na nyumbani, kwa sababu inaonekana hali ni tete zaidi. By the way, ukimwangalia Jux kikawaida unaona kabisa kwamba lazima there is something that went wrong. Sasa nini ambacho kinapelekea haya yote ndo hatujui, lakini watu wanampraise sana Diamond kwamba ajaribu kufanya kila liwezekanalo ili aweze kumshawishi Jux na mwisho wa siku aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Na hawa watu kwa nini wanajaribu kumpandikizia Diamond mzigo wote kwamba jaribu kumpambania Jux? Ni kwa sababu hawa ni washikaji, so there is no way akatokea msanii mwingine anaweza kumpambania Jux. I don't know, maybe kuna issue nyingine ambayo iko serious behind the scene, hatujui. Lakini yote kwa yote, una mtazamo gani kuhusiana na hawa watu ambao wanaamini Diamond anaweza akamaliza huu mgogoro hapa katikati? Inawezekana kweli au haiwezekani? Maana issue inaonekana iko pabaya zaidi. Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.